This weekend haikuwa weekend nzuri sana kwa sababu of course kitaifa, kiujumla, tulikuwa tumekumbwa na msiba wa marehemu Khadija Shaibu aka Dida Double D. Sasa kuna watu wa karibu ambao first walikuwa hawajaposti chochote tangu msiba wa Dida umetokea mpaka pale Dida ambapo alipokuwa ameshapumzishwa, ndo baadhi ya watu wakaanza kuposti na kuandika, mtu kama Juma Lokole. Lakini pia ukiachana na Juma Lokole, watu walikuwa wanatamani kujua Esma Platnumz. Of course wafahamu alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Dida. So jana Esma Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliposti akaandika hivi: ndugu zangu, kama ulinikosea sina kinyongo na wewe. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu tunamkosea mangapi na riziki anatupa? Mimi ni nani? Rafiki zangu, majirani, ndugu zangu mnaoniona kwenye mitandao, kama kuna kitu nimewakwaza au hata umenikosea, umenikera, naomba tusameane. Dunia si yetu hii, tunapita tu, hamna atakayebaki, kila mtu ana siku yake. Dida amejua kunifunza mimi, naongea naye, tunacheka naye. Jana kalala kaburini, sio katika nyumba yake aliyoipenda. Dida umeniuma sana ndugu yangu. Ndugu zangu tupendane wallahi. And then akaja akaandika posti nyingine tena, akaandika dada yangu Dida umenifunza katika haya maisha, tusijivune uhai tuliokupo nao, muda wowote saa yoyote umauti upo karibu yetu. Cha muhimu tupendane, tusiishi kwa chuki, tusiwe na visasi endelevu jamani. Tusijione mimi ni zaidi ya mwenzangu, cheka na kila mtu, muheshimu mkubwa na mdogo. Kikubwa zaidi turudi kwa Mola wetu, sala muhimu, tuombe toba. Jamani, dunia hii tunapita tu jamani, dunia si yetu, sisi ni wapita njia tu. Mimi leo ardhi naiogopa hata kuikanyaga. Sio, unaelewa? So huo ulikuwa ni ujumbe of course wa Esma Platnumz ambaye of course tunafahamu ni dada yake na Diamond Platnumz, na ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana, na ni moja pia kati ya mtu ambaye ameumizwa sana sana na huu msiba wa Dida. Of course tunafahamu alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtu wa karibu, cause Dida ukiachana na kwamba alikuwa ni mfanyikazi wa pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham, lakini pia alikuwa ni rafiki, yani Wasafi yeye na Dida ilikuwa ni familia kabisa, sio, unaelewa. So anyways, mimi nataka kufahamu hapo sehemu ya comment, msiba huu wa Dida umekufunza kitu gani? Kitu gani ambacho umebaki nacho kichwani katika msiba huu? Sisi Waislamu tunaambiwa kwamba msiba au kifo ni mawaidha tosha. Yani unapokuwa unakifikiria kifo au unapokuwa umefiwa na mtu wa karibu, yani haihitajiki kuambiwa kwamba kuna Mungu. Yani kila kitu unakuwa kinakujia kichwani kwamba natakiwa nifanye hivi na hivi, nifanye kile na kile, hivyo yani. So wewe msiba huu umekufunza kitu gani? Niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.